Jambo afande.
Jambo.
Mkuu, tayari maiti ishafanywa uchunguzi na imebainika kuwa aliuliwa kwa kunyongwa.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Mwambie Afande Miki andae dokumenti zinazohusika na hii kesi pamoja na kesi ile ya Muna kipindi kile.
Sawa.
Alafu kimaliza tutakutana nje kwa ajili ya kwenda kuwapa taarifa familia yake.
Pole sana. Leo umefanya kazi kibao.
Si unajua kakako anakuja, hivyo natakiwa je akute maandalizi mazuri. Vipi? Kingu kaenda wapi?
Kingu ameenda dukani kuongeza vinywaji maana vilivyopo havitoshi.
Aha.
Atakuwa blow. Ngoja. Shemu,
Believe. Unafanya nini hapa?
karibuni. Shemu, karibu.
Kinaendelea nini? Na kwa nini mpo hapa?
Kweli rafiki yangu ni kamanda. Yaani umefuatilia mpaka kujua vilivyo anaishi wapi.
Lakini hapa si ni kwa Pasa.
Ah, kumbe unamjua bro.
Blo,
Ndiyo, Pasali ni kakaangu.
Kwani kinaendelea nini?
mna taarifa zote zinazomhusu Pasa?
Shemeji yuko njiani anakuja. Alisafiri muda sasa umepita.
Nahisi atakuwa hapa muda si mrefu. Alitakiwa awe hapa mpaka sasa hivi. Labda foleni la daa.
Poleni. Lakini kwa bahati mbaya hatuweza kuja.
Unamaanisha nini?
Pasa amefariki.
Shemu, hebu acha utani bana. Wakati mwingine utani kama huu unaweza kumpa mtu pressure.
Siwezi kuleta utani juu ya uhai wa mtu. Ni kweli Pasa hawezi kufika, kwa sababu leo mwili wake umekutwa sehemu akiwa tayari ameshafariki.
Mage.
Serious. Na ndio maana niko hapa na kijana wangu, kwa sababu sikujua kuwa Believe ni ndugu yake Pasa.
Bro amekufa? Haiwezekani. Siwezi kuamini hilo. Mpaka nione kwa macho yangu. Huenda Shemu umekosea.
Sawa, tunaweza tukaongozana, kwa sababu hata hivyo nilikuja tu kutoa taarifa katika familia yake. Pia naweza kwenda na mwanandugu mmoja ili kwenda kuhakikisha kama ile maiti ni ya Pasa.
Twende sasa hivi. Na uhakika yule sio kaka yangu. Inawezekanaje njiani kufa?
Basi nyie nendeni. Mimi nitabaki hapa hapa. Huenda akarudi.
Sawa.
Nikuombi kama wewe sijaona, ukweli ukufikie. Wakisema tuache,
Naona unajiandaa utoke.
Ndiyo, si unajua leo Pasa anakuja, hivyo lazima niende nikamuone. Tuna muda mrefu sana hatujaonana.
Sawa. Najua wewe na Pasa ni kama mtu na kaka yake, hivyo lazima uwe na shauku ya kumuona.
Yeah. Alafu kitu kingine, Kingu hawezi kurudi leo, hivyo mtapika chakula cha sisi tu peke yetu.
Kingu tena alivyokuwa amemisi baba yake, sidhani kama atarudi leo wala kesho. Hata hivyo nitamwambia Fina apike chakula kidogo tu.
Okay. Vipi? Niko sawa?
Sema una nywele laini. Natamani hata mtoto wetu apate nywele kama za kwako. Hapa sasa mume wangu, upo sawa.
Wow. Nafurahi sana kuwa na wewe. Basi subiri nikuache, mimi natoka.
Sawa.
furaha yako ndio furaha yangu. I wish uwepo karibu yangu, unifute machozi, yeah. Ah, switch of love, switch ya mapenzi, mimi na wewe, hey, tupendane.
Samahani dada Hawa, nimechelewa. Vipi lakini baba ameshafika au bado?
Kama Kingu akipata hizi taarifa sijui itakuwaje, maana anamsubiri babake kwa hamu sana, na kama ikiwa kweli babake amefariki, atazipokeaje hizi taarifa?
Dada Hawa,
Kaa chini upumzike,
hata hivyo sijachoka. Ba mdogo Bilevu yuko wapi kwani?
ametoka kidogo. Hapana, siwezi nikakwambia kinachoendelea mpaka pale ukweli utakapojulikana.
Jambo afande.
Jambo.
Afande, tayari ameshaiona maiti na amethibitisha kuwa ni kaka yake Pasali.
Shem. Pole. Pole sana. Najua hizi taarifa ni za kushtukiza na zinaumiza pia.
Ni nini kimemkuta kaka yangu? Kwa sababu nimeongea naye leo mida ya saa 4 na akasema amebaki masaa machache ili afike nyumbani.
Kwa taarifa tulizonazo mpaka sasa ni kuwa Pascal aliuawa. Kesi ndio inaanza hivyo. Najua tutajua ukweli wote na kumkamata mhusika wa hilo tukio.
Siwezi kumsamehe aliyefanya hivi,
Kwa nini Shemu? Wewe inabidi rudi nyumbani kwa ajili ya taratibu za mazishi. Sisi mwili tayari tushaufanyia uchunguzi. Hivyo taratibu nyingine zozote zile zinaweza zikaendelea.
kwa sababu nataka kumuona ili aniambie kaka yangu alimkosea nini.
Alafu ulisema kakako alikuwa anatoka safari?
Ndiyo, safari yake alianza juzi usiku na ilitakiwa afike leo mida ya saa 5.
Na alipanda basi la mkoa au alikuwa na usafiri wake private?
Alikuwa na usafiri binafsi, kwani gari lake hamjaliona?
Shemu, wewe unaweza ukaenda tu. Afu mambo mengine yote tuachie sisi. Halo baby.
Halo mpenzi, upo salama?
Niko poa.
Vipi? Kila kitu kipo sawa?
Pole sana mpenzi wangu.
Pole ya nini?
Ni kuhusu Pasa.
Oh, kuhusu Pasa. Hata hapa nilikuwa najiandaa kutoka maana anakuja leo. Vipi, wewe umejuaje?
Baby, najua hizi taarifa sio nzuri, lakini Pasa ametutoka.
Ametutoka au ndo anakuja?
Namaanisha Pasa amefariki. Amekutwa ameuawa.
No. No. No, why?
Najua ni ngumu kuamini, lakini ndugu yake tayari ameshathibitisha hilo kuwa yule ni Pasa.
Hii inawezekanaje? Mbona kama ndoto vile naota?
Ndio hivyo. Hii ni kesi ya mauaji. Hivyo maliza kwanza mazishi, tuanze kuichunguza. Kwa sababu naona kama inafanana na kifo cha Muna.
Inabidi muone Believe. Atakuwa na uhakika ameangalia maiti vizuri ya Pasa.
Yule ni ndugu yake. Sidhani kama anaweza kumfananisha.
Okay, sawa. Asante kwa taarifa.
Pole. Pole sana baby. Hapana, usilie.
Baba.
Baba yako kumbe bado hajafika.
Ndiyo, bado hajafika. Basi karibu ndani.
Asante sana. Naona mgeni bado hajafika.
Dada hao. Kwani kuna nini? Mbona tangu nimerudi na kuona kama haupo sawa?
Anahofia Pasa akirudi atamwambia aende nyumbani, kwa sababu ameshazoea kukaa na Believe pamoja.
Hapana, sio hivyo. Sijui hata niseme nini. Kingu, hebu nipishe kidogo na mazungumzo na kaka yako.
Sawa dada.
Abi, kuna uwezekano wa kuwa Pasta amefariki.
Nini? Acha masiara bwana Shemu. Kama hizi taarifa Kingu akisikia, anaweza kufa kwa presha.
Niko serious. Si unaona Bilivu yuko hapa. Wameongozana na Mage kwenda kuangalia maiti kama ni ya Pasta.
Pasa hawezi kufa bwana. Inabidi tumsubiri Bilivu arudi, then tusikie majibu yake.
Hata mimi naomba isiwe hivyo, maana namuonea huruma sana Kingu. Akipata hizi taarifa sijui atazipokeaje.
Wewe ondoa shaka Shemu. Ina uhakika kwa 100% Pasa atakuwa sawa.
Ujumbe madamu umepata?
Ndiyo, si amesema kisasi tayari kimeshaanza.
Ndiyo. Sasa sijui kaanza na nani kati ya wote waliokuwepo katika zile picha.
Mbona unaongea kama kisasi chake ni cha kuua?
Kwa hiyo ulizani kisasi chake ni cha maneno tu bila vitendo?
Kisasi sio lazima kuua. Haiwezekani kuwa anataka kuwaua wote wale.
Habari ndio hiyo, kama ulikuwa hujui. Alafu wewe madamu humjui vizuri. Yule mwanamke ni mafia. Akiamua jambo lake lazima litimie.
Hata kama Munira, kuua ni kosa la jinai.
Haijalishi, kwa sababu tayari tushonga na madam. Hapa cha kufanya ni kusubiri tu amri yake.
Nisikilize, kama ishu ni kuua watu, basi mimi sitaki tena kufanya kazi na nyinyi.
Kamwambia madam, alafu uone atakufanya nini.
Wadogo zangu, nitahakikisha maadui zenu wote na waangamiza. Kwa kuwa nimeanza na baba, acha mwana afate, ili wakutane wote kuzimu.
Ko ndo kama hivyo shemeji. Yaani kila kitu kinahitaji subira tu. Kila kitu kitakuwa sawa. Bilivu, kuna nini?
Nimethibitisha kweli ule mwilini wa Pasai.
What?
Bro amefariki.
No, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na we, mimi na we. Hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani